Tukio hilo limetokea asubuhi ya leo katika manispaa ya Singida, huku mama mwenye kichanga hicho kuwa ni mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari Mwankoko aliyefahamika kwa jina la Asia Hassani.
Baada ya kufika hapa nikaelezwa kwamba kuna mtoto amezaliwa na siku 14, lakini mtoto amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ikaonekana ni labda ni mambo ya uchawi uchawi. Lakini baada ya kuelezwa mimi kama kiongozi, hayo maelezo hayakuingia akilini mwangu. Unajua damu ya mtu, Mungu naye sijui alinigusa wapi. Nikawauliza, hili pipa mbona lina maji haya, ni maji ya kunywa? Wasema ni ya kuoga. Nikachukua fimbo ilikuwa pembezoni pale, kuingiza fimbo ndani pale, nikakutana na kitu chini. Lakini baada ya kunyanyua hivi ndipo akatokea mtoto.
Kama ungekuwa yule mtoto yuko hai, ningempewa mimi nimlee. Yaani tendo la kutupia mtoto kwenye maji, kwenye pipa, limeniuma. Na mvua imepiga siku kucha, mvua mbaya, badala tumuombe Mungu, nyie mnafanya matukio mabaya.
Lakini wenyewe pale wazazi walikuwa wasema amepotea kwa kiuchawi chawi, hawajaelewa amepoteaje poteaje. Tukapeana mawazo pale na mwenyekiti, akasema hebu tutoke nje tutafute kwenye mashamba huko. Huyo anayetumiwa anaitwa jina lake Asia Ramadhani, Asia Hassani, alikuwa ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Mwankoko.
Naye mkuu wa upelelezi wilaya ya Singida ASP Ramadhani Ngoloma amesema mara baada ya kufika katika eneo la tukio, jeshi hilo limewashikilia wahusika wa familia nzima ya Bwana Hassani kwa ajili ya mahojiano zaidi, na watakapokamilisha taratibu nyingine za mazishi zitafuata.
Mama wa mtoto ametupia katoto kake kwenye pipa la maji. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa tumekuja, tumehoji na tumewachukua sasa wao kwa ajili ya mahojiano zaidi ya kisheria.
Kutoka mkoani Singida, Deus Liganga, Azam News.